Thamani ya wokovu. Kwanza tumekirimiwa, yaani huu wokovu tumekirimiwa. Kukirimiwa ni kama zawadi, tumepewa zawadi ya wokovu, na si kila mtu amepokea hiyo zawadi, ila wewe uliokoka, maana yake umepokea zawadi. Ndiyo Biblia inasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huko ndiko kukirimiwa. Hiyo ndiyo zawadi, na hii zawadi haikutolewa kwa ajili ya watu fulani, bali ilitolewa kwa ajili ya watu wote, lakini waliopokea ni wachache. Waliopokea hiyo zawadi, maana yake ni mimi na wewe unayenisikia na ulioko hapa, uliyemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ndiyo maana amesema tumekirimiwa ahadi ya thamani. Uokovu ni thamani, yaani uokovu ukiuvalue, yaani ukiuthaminisha, haufanani na thamani yoyote. Na ndiyo maana Biblia inasema Paulo akaandika waraka wake akasema hivi katika Warumi 8:35, akasema hivi, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Alikuwa anathamanisha uokovu aliopokea halafu na vitu vinavyomzunguka. Akasema hivi, je, ni njaa itanitenga na upendo wa Kristo? Alikuwa anachukua njaa anaithaminisha na wokovu alionao. Akasema njaa haitoshi kunitenga na upendo wa Kristo. Akasema je, ni uchi? Akauchukua thamani ya uchi akaiweka pale. Alipochukua thamani ya uchi akaiweka pale, akachukua na thamani ya wokovu akaiweka pale. Alipolinganisha akasema wokovu ni wa thamani. Sema amen.